Sana mwanangu, natokea hapo chapu. Awe ni waiti mwanangu, dakika 2 ndio nishafika hapo. Washikaji nimeshapigia simu tukutane hapo wote. Kwa hiyo wewe kwa sababu ushafika nisubiri usiondoke hapo mpaka nitakapofika mimi. Sana mwanangu, nakubali. Kikubwa ni kwamba nishafika hapo, ishi ni ile ile, kwa msingi usibadilishe maongezi, utakapoongea ndio ishi ndio hiyo hiyo. Haina noma mwanangu, nakubali.
Oh, unafanya nini hapo? Wewe uko wapi tena? Oh, njoo mwanangu, njoo, njoo. Sogea tu mwanangu, sogea. Samahani mwanangu, nataka nikuulize.
Lubanji nedo kaseto.
Panje hivi maseti. Hivi ndugu yangu, hii kijiji kinaitwaje? Yaani hapa kunaitwaje kijiji chenu?
Chamwedo kasesa. Ikulumanda.
Kwa hiyo mwanangu huwezi kuongea Kiswahili? Yaani tukaelewana, huwezi kuongea Kiswahili bwana.
Ikulumanda.
Mwanangu sikiliza, nilikuwa nataka nikuulize. Sasa vipi mwanangu unakimbia kwa binadamu wenzako wewe, mtu wa wapi wewe? Sasa usijui vipi? Mikono mada. Ndio nini sasa? Sio wapi kwa takuelewa sielewi kwanza kabisa. Sasa binadamu kama mimi kwenye nashinda kunielewa, mimi namuuliza afu ananiambia masuala ya kuuma.
Ikulumanda sozwa zanga igona.
Igona.
Pachito nedo lubanji.
Ikulu zanga ibwena igona paseto.
Igona kaseto ichilimana ikulu indama chimalana seto zanga igwena lumanya.
Lung'anya. Lung'anya ichenda zabunda igoda.
Nataka unieleze wewe ni nani? Na hapa ni wapi? Na nimefikaje fikaje?
Mimi ni Kiambo na hapa ndio sehemu ambayo ulipaswa kuwa.
Kivipi? Wewe kivipi?
Usijali, kwa sababu uko hapa utaelewa kila kitu. Nifuate. Karibu mkuu.
Mbona nipeleka peleka tu ndugu yangu? Alafu sikuelewi. Hebu nielekeze basi unitoe kwenye hiki kiza nipate kuona. Nipungue nipate kuona basi na mimi.
Siku zote subira huleta matumaini yaliyofichika. Yapaswa uvute subira ili kufikia lengo.
Unajua unanichanganya, kama unanichanganya kabisa akili yangu. Nataka kujua mimi hapa nimefikaje na ni wapi.
Upo katika dunia ya asili yako.
Oye, oye, oye. Oye. Oye mwanangu.
Kazi ulionituma nimefanikisha. Nimefanikiwa kumleta Igona kwenye dunia yetu.
Hongera sana Kiambo, umefanya jambo kubwa sana la kumpendeza miungu yetu. Kwa sasa yuko wapi?
Yupo nyumbani kwangu, ila amekuwa akiniuliza maswali ambayo hana majibu sahihi.
Muda sio mrefu pia Kiambo.
Sawa, nitafanya hivyo mzee. Aye. Aye.
Dada, usinipigie magoti na kuniabudia. Anayepaswa kusujudiwa ni Allah peke yake na sio mimi. Hebu inuka dadangu.
Hakuna anayepaswa kusujudiwa katika dunia hii zaidi yako.
Da, ese, kumbe unaongea Kiswahili. Sasa wewe unaweza kunifumbua kwa hiki ambacho kinachosumbua kukiwaza. Hivi hiki kijiji kinaitwaje na hapa ni wapi? Eti panaitwaje eti hapa? Dada, sasa unaondoka? Wewe. Hivi ni nani atakayetoka kwenye hichi kiza? Sababu kila ninayemuuliza hanipi majibu ya kujitosheleza. Haya.
Da.
Mdogo wangu, mkuu wetu tulikuwa tukimsubiri kwa muda mrefu, hatimaye amerejea tena.
Unamaanisha Igona?
Ndiyo, zile neema tulizokuwa tukizikosa kwa muda mrefu hatimaye zitarejea kwenye dunia yetu.
Dada, una uhakika kweli ni yeye Igona?
Macho yangu hayawezi kunidanganya.
Basi nami natamani kumuona ili nipate baraka zake.
Ikulu manda nedo lubanji
Da, kaseto Igona.
ichimana zanga pafyeto insawa nda.
Iye da.
Kanichukulia keni.
Tala.
Pole kwa kunisubiria muda mrefu.
Nimefika muda gani? Mbona sijakuona wakati unakuja?
Inaonekana una mawazo sana. Mimi nimefika muda mrefu tu. Tuachane na hayo. Maana inaonekana hapo unahisi njaa sana.
Ni kweli mwanangu, na ubao kuchizi hapa. Yaani nilikuwa napiga miayo tu hapa.
Sawa. Acha mimi nikapike ili ule.
Basi fresh ndugu. Maana nahisi nikisha kula nitapata akili ya kurudi nyumbani kwetu.
Mtu kaja vipi? Takumwona sijamuona.
Igo mazanga.
Igoma.
Igo Mazanga. Igoma. Igoma. Najua wazi kuwa Igona yupo kwenye dunia yetu, na wazee wetu wanataka kumrithisha Igona kiti cha ufalme. Sisi kama watu wa Igona hatuwezi tukaruhusu kitu hichi kitokee kamwe. Sisi kama watu wa Igoma tupo tayari kunyanyua silaha zetu kwenda kupambana dhidi ya Igona ili kutetea kiti cha ufalme. Igoma Zanga. Igoma.
Samahani mkuu wangu, kwa muda mrefu tulioishi wazazi wetu wamekuwa wakitupa hadithi kuhusu nguvu za Igona. Je, tutaweza kweli kupambana na nguvu zake?
Hakuna mtu yeyote anayeweza kushindana na nguvu zangu. Mimi Katulu napaswa kuabudiwa vizazi na vizazi. Igoma Zanga. Igoma. Sasa basi, kuanzia kesho nataka kuona wale wanaoenda kinyume na mimi wakibubujikwa na machozi pale wakiona mwili wa Igona ukiwa umelala chini ya ardhi. Igoma Zanga. Igoma. Igoma Zanga. Igoma.
Aye. Sikukuona kwenye kikao jana usiku. Inaonyesha wazi upo kinyume na Katulu.
Ni kweli, kwa sababu siwezi kuwa kinyume na wale waliotangulia kuliona jua la hii dunia.
Kwa hiyo ina maana wewe unamuunga mkono Igona?
Kama wazazi wangu waliweza kumuunga mkono mpaka pale umauti wao ulipofika, mimi ni nani mpaka nimpinge Igona?
Kamote, Ichilima na Nedo Luteseko.
Mimi sijali. Tena ingekuwa vizuri tuongelee mambo mengine ya msingi, ila sio kumuongelea Katulu.
Ndugu yangu, unajua siku zote duniani kuna njia mbili. Kuna njia moja ya halali na njia moja ambayo sio halali. Lakini wewe ninavyokuangalia ni mtu ambaye unapita njia ambayo sio halali. Wazee wetu wa dunia yetu hii wote wanamuunga mkono Igona, lakini mimi nashangaa wewe ni mtu ambaye unampinga Igona. Wewe nani kwanza mpaka ifikia hatua?
Nafahamu kwamba kuna njia mbili za kupita, lakini katika njia hizo kila mtu anafuata njia ambayo anaona ni sahihi kwake. Kwa sasa tupo kwenye kiza kikubwa sana, hakuna anayejua wapi ni sahihi kwake, lakini kukisha pambazuka ndio tutajua wapi ni sahihi.
Kwa sababu kuna vita kubwa sana kati ya Katulu na Igona, na hatujui nani atakayeshinda. Hivyo mimi niache hapa hapa ninapoona ni sahihi kwangu.
Sawa, kama unaona huko ulipo ni upo sehemu sahihi, lakini asikie sikia la mkuu siku zote huvunjika guu.
Hiyo ni misemo tu, na sisi ndo Igoma, na mimi nina uhakika Katulu ndo atakayekuwa mfalme wa dunia hii.
Huyu Igona atakuwa ameenda wapi?
Aye.
Karibu.
Asante Kiambo. Katulu anaonekana kuinua silaha zake juu kumpinga Igona. Tambua Igona ni tegemezi letu ya hii dunia yetu. Yapaswa tushirikiane, tupambane kumlinda Igona ili dunia yetu ifike kwenye ndoto zetu.
Itabidi nifanye haraka sana ili Igona aweze kujua nguvu zake, maana kwa mimi binafsi sina nguvu za kupambana na Katulu.
Na kuomba Kiambo, fanye uwezavyo umlinde Igona.
Sawa, acha nimtafute.
Habari yako dadangu?
Salama.
Yeah, nashukuru. Kumbe nao unaongea Kiswahili.
Wote katika dunia hii tunaongea Kiswahili.
Ila sura yako sio ngeni machoni mwangu. Huwa nakuonaga sana kwenye ndoto yangu.
Kuna sababu ya kuiona sura yangu kwenye ndoto yako.
Ya, nahitaji kujua.
Na Kiambo alituma akutafute na akaitengeneza sura yangu.
Jua wewe sio mtu wa kwanza kuniita mimi Igona. Na sijui Igona ina maana gani.
Igona ndio
Mimi siitwi Igona. Dada yangu, mimi naitwa Omari. Yaani naitwa Omari, Omary Mwalimu ndio jina langu. Alafu tuachane na hayo. Nataka unielekeze stendi, njia ya kuelekea kwenye stendi ya mabasi yani mjini. Inapatikana hii, inapita wapi? Kwa hiyo nyinyi hamsafiri yani. Baba tena. Yaani kila maswali ninayouliza sipati majibu. Sijajua kwa nini. Alafu kwa nini aniite Igona?
Kaino, unaigiza kuwa kiziwi. Nikuombe mara ngapi uambatane na mimi kwenye safari ya mapenzi ili uje kuwa malkia wa dunia hii.
Kama umemaliza kuongea, naomba unipishe niwahi niendako, kwa maana ngoma za masikio yangu zimechoka kusikia kelele zako.
Hakika wewe ni mwanamke wa kwanza kupaza sauti mbele ya Katuru wa Igoma, na yote kwa sababu nakupenda. Usilazimishe nitumie nguvu zangu kwa mwanamke dhaifu kama wewe.
Tumia nguvu zako kuisaulisha sura yangu ndani ya macho yako, pia kulifuta jina langu kwenye kuta za ndimi zako.
Igoma zanga indama pafeto.
Wewe mbwa, hujaniona mimi?
Samahani Katulu, nilikuwa sijakuona.
Hebu rudia. Umeniita jina gani?
Samahani mfalme wangu wa Igoma.
Nikuulize swali.
Niulize mfalme wangu.
Hivi mimi naweza kukataliwa na mwanamke wa dunia hii?
Hapana mfalme, katika dunia hii vyote ni vya kwako.
Aiye.
Aye. Ikulu wadele zamwanyi nseto.
Iko njizanga.
Basi akija mwambie anahitajika na Katulu nyumbani.
Sawa, nitamwambia.
Basi haina shida.
Karibu.
Asante mimi naye.
Maandaseto. Ikulu Igoma za. Ikulu. Sawa. Hakikisheni mchana huu mnaileta maiti ya Igona hapa na mbwa wake wote anaoshirikiana naye. Usaku. Leteni. Kwa nini umechelewa?
Samahani, nilikuwa nimeenda kutafuta kuni.
Igona, bado natamani kuendelea kuivuta pumzi ya dunia hii. Kwa hiyo utanisamehe kwa nitakachokifanya.
Napaswa kuamka kwenye usingizi huu. Mungu, ndoto gani isiyofika mwisho?
Igona, haupo ndotoni kwa sasa. Unapaswa kutetea maisha yako. Nyuma yako kuna watu wengi, matumaini yao yote yapo kwako. Upasi kuangusha. Shika mikono yangu. Shika. Ili uendelee kupumua, tegemea miguu yako kwa sasa.
Sijakuelewa na maana gani?
Kimbia Igona.
Hatimaye ng'ombe amekimbilia machinjioni mwenyewe.
Mbona sikuelewi?
Utaelewa pindi utakaposhindwa kuhema tena.
Jambo. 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 Jambo.
Hakuna apasaye kuabudiwa zaidi yako Igona. Wewe ndio mfalme wetu Igona.
Igona, wewe ndio mfalme wetu, na hii dunia mama yako ndio alikuwa malkia wetu. Kutokana na mila na tamaduni zetu, utawala lazima uchukuliwe na mtoto wa kwanza. Wewe ndio mtoto wa kwanza wa Malkia Indoza, na pia tumekuandalia msaidizi wako ambaye ndiye malkia wa dunia yetu.
Mimi Kaino, naomba unipokee kuwa malkia wa dunia hii na kuahidi nitakutumikia hadi mwisho wa maisha yangu.